The Brain Food, chakula cha ubongo.
Kasi ya maendeleo ya China yaishitua dunia kiuchumi na kijeshi. China imepiga hatua kubwa kutoka kuitwa mgonjwa wa Asia Mashariki hadi kuwa taifa lenye nguvu kubwa duniani na kuadhimisha safari hii kwa gwaride kubwa la kijeshi.
Serve the people was written into the party constitution at the 7th National Congress of the Communist Party of China.
Mark the 80 years since the victory of the War of Resistance. The thunder of guns resembles roars of soldiers on the battleground. It is also like a song of triumph.
Uchumi wa China umeongezeka kwa kasi ya ajabu kutoka pato la mtu mmoja kwa mwaka la dola 300 hadi dola 10,000 ndani ya miaka 25 pekee. China imejenga mtandao mkubwa zaidi wa reli za mwendokasi duniani wenye treni zinazofikia kasi ya hadi kilomita 350 kwa saa. Nchi hiyo imebadilika kutoka taifa la kilimo hadi kuwa kitovu cha viwanda duniani bila kushiriki vita vya kijeshi. Maendeleo ya kijamii yameleta maji safi kwa wananchi wote, elimu ya bure kwa miaka 9 na upatikanaji wa mtandao wa 5G kote nchini. Kijeshi, China sasa inashika nafasi ya pili duniani na kuwa na nguvu kuu ya kijeshi katika Asia Mashariki kupitia teknolojia za hali ya juu. Gwaride hilo lilikuwa ishara ya China kujiweka kwenye kundi la mataifa makubwa, ikitoa changamoto kwa ushawishi wa Marekani. Tarehe 3 Septemba mwaka 2025, China iliadhimisha hatua kubwa katika historia yake kwa kupandisha bendera nyekundu yenye nyota 5 kwenye uwanja wa Tiananmen, ikiambatana na gwaride kubwa la kijeshi. Hafla hii ilionyesha safari ya ajabu ya taifa hilo ambalo karne moja iliyopita liliitwa mgonjwa wa Asia Mashariki. Katika kipindi cha miaka 25 tu, pato la mtu mmoja kwa mwaka limeongezeka kutoka dola 300 hadi dola 10,000, ongezeko ambalo Uingereza ilitumia miaka 200 kufanikisha na Marekani miaka 120. Na ukuaji huu wa kiuchumi umeinua watu bilioni 1.4 kutoka maisha ya umasikini na kuwapatia ustawi na heshima. China imejipatia heshima duniani kwa maendeleo ya miundombinu ya kisasa, hususan mtandao wa reli wa mwendokasi mkubwa zaidi duniani. Treni zake husafiri kwa kasi ya kati ya kilomita 300 hadi 350 kwa saa, zikifungua njia ya kuunganisha miji na vijiji, kurahisisha usafirishaji wa bidhaa na watu, na kuchochea ukuaji wa kiuchumi kwa kiwango kikubwa. Tofauti na ukuaji wa mataifa ya magharibi ambao ukuaji wao ulitegemea vita na ukoloni, China imechagua njia ya maendeleo ya amani, ikilenga kuboresha maisha ya raia wake. Mafanikio ya kijamii kama upatikanaji wa maji safi kwa kila kaya, elimu ya bure kwa miaka 9 na upatikanaji wa mtandao wa 5G kote nchini yamekuwa nguzo muhimu katika kuinua ubora wa maisha ya wananchi. Kwa sasa China inashika nafasi ya pili duniani kwa ukubwa wa kijeshi na teknolojia za kivita. Nchi hiyo imekuwa na nguvu kubwa katika Asia Mashariki, ikionyesha silaha zake za kisasa ikiwemo makombora ya masafa marefu ya bara kwa bara, Intercontinental Ballistic Missiles, na makombora ya kisasa ya hypersonic yanayoweza kushambulia meli za kivita. Gwaride hili halikuwa tu la kusherehekea mafanikio, bali pia lilikuwa ujumbe wa wazi kwa dunia kwamba China imejiweka rasmi katika kundi la mataifa yenye nguvu kubwa, ikiashiria mabadiliko katika mizani ya nguvu duniani. Hata waziri wa ulinzi wa Marekani alilazimika kukiri ukubwa wa mabadiliko haya, akionyesha wasiwasi kuhusu athari zake kwa usalama wa dunia. China imeandika historia kwa kukuza pato la mtu mmoja kwa mwaka kutoka dola 300 hadi dola 10,000 ndani ya miaka 25 tu. Hii ni kasi iliyozidi mara nyingi ukuaji uliopatikana na mataifa ya magharibi wakati wa mapinduzi ya viwanda. Ukuaji huu umechochewa na mageuzi ya soko, uwekezaji wa kigeni na miradi mikubwa ya miundombinu unaodhihirisha nguvu ya sera za kitaifa na ufunguaji wa masoko kwa biashara za kimataifa. Ujenzi wa mtandao mkubwa zaidi wa reli za mwendokasi duniani ndani ya kipindi cha miaka 20 umeonyesha dhamira ya China kuunganisha taifa lake kwa njia za kisasa. Mtandao huu unarahisisha usafirishaji wa haraka, kuunganisha miji na vijiji na kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa kulinda mshikamano wa kitaifa na kuimarisha soko la ndani.
Ndani. Tofauti na historia ya mataifa ya Magharibi ambayo hupanua nguvu zao kupitia vita na ukoloni, China imechagua njia ya amani. Mkakati huu unaweka kipaumbele katika uthabiti wa ndani na ushirikiano wa kimataifa, huku ukihakikisha kuwa nguvu ya kijeshi inakuwa sambamba na maendeleo ya kijamii na kiuchumi. China imeweza pakubwa katika maendeleo ya kijamii, ikihakikisha wananchi wake wote wanapata maji safi, elimu ya bure kwa miaka 9 na huduma za kisasa za mawasiliano kama mtandao wa 5G. Hii imeongeza ubora wa maisha na kuunda nguvu kazi yenye maarifa na ujuzi, jambo muhimu kwa kuwa taifa linalolenga kuendelea kuwa kinara wa ubunifu na ushindani wa kimataifa. Kwa teknolojia ya hali ya juu, China sasa ni imara zaidi kijeshi na ina nafasi ya uongozi katika Asia Mashariki. Silaha zake za kisasa, hasa makombora ya hypersonic, zinaimarisha uwezo wa kujilinda na kulinda maslahi yake, huku zikitoa changamoto kwa mataifa yenye nguvu yaliyozoea kuwa na ushawishi mkubwa, hususan Marekani. Gwaride kubwa la kijeshi lilikuwa ujumbe wa kisiasa na kijeshi kwa dunia nzima. China inaonyesha teknolojia za kisasa na nguvu ya kijeshi, ikiweka wazi kuwa iko tayari kushiriki kikamilifu katika kuunda sura mpya ya dunia. Mabadiliko haya yanaweza kubadilisha mikakati ya usalama na ushirikiano wa kiuchumi na mahusiano ya kidiplomasia duniani kote. China imepiga hatua kubwa kutoka kuitwa mgonjwa wa Asia Mashariki hadi kuwa taifa lenye nguvu linaloweza kuamua mwelekeo wa dunia. Kupandishwa kwa bendera nyekundu yenye nyota 5 katika uwanja wa Tiananmen ni ishara ya mabadiliko haya makubwa na ushahidi wa kuwa mageuzi ya kiuchumi na kijamii yanayopangwa kwa umakini na dira ya muda mrefu yanaweza kuligeuza taifa kuwa nguvu kubwa duniani. Mimi ni Ibrahim Rajab, Nite Boldi, Boldancer. Hii ni Global TV.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.